Mtazamaji wa The JoFa Media, Charles Msambi Lengelela hapa, nimetimba katika kijiweni BD. Nakutana na shabiki wa ABN. Anajiweka shabiki wa kike. Mara nyingi mnamuona mpirani akivalia style fulani hivi ya kike kike hivi. Usipoambia unaweza ukafikiri labda ni mwanamke, lakini ni bonge la dume. Leo tukucheza ambayo tunataka kwanza tupige naye story moja mbili tatu. Nini maana ya kuvaa vile? Ehe, waga analipwa au vipi? Jamii waga inamchukuliaje au ashaoa? Haya bwana, karibu.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Chacha.
Chacha. Jina ambalo ulibatizwa na wazazi.
Jina langu kamili naitwa Eric. Eric, jina langu maarufu naitwa Chacha.
Okay, Eric Chacha. Aha, wengi walitaka kujua nini ambacho waga kinakupelekea kuwa navaa vile uwanjani.
Isitoshe mimi navaa vile kwa sababu ni kazi ya comedy, na mimi navala nguo mbili tofauti. Kuna mara najibadilisha navaa kike, kuna mara nyingine navaa kiume kama mzee, nakuwa kama mzee.
Kwa waga unafanya ukomedi wa kwenda tu mpirani au unashughulika na mavideo au kitu kingine au vipi?
Mimi nafanya comedy sehemu yote hiyo, sio mpaka niende mpirani, hapana. Vile vile hata picha nyingi ninazo, picha zangu nimecheza ni nyingi, ziko nyingi sana.
Ya hiyo lebo ambayo uwaga unaimiliki wewe au uwaga mnashirikiana watu wengine?
Mimi nina timu ya kwangu. Na timu ya kwangu tunafanya kazi kwa pamoja, ila mimi mwenyewe ndio kiongozi wa hiyo timu.
Wewe ndio CEO. Pale unapokwenda pale mpirani unakwenda kwa niaba ya timu ya ABN Simba. Mara nyingi watu waga wanakuona unaendea ABN Simba. Kuna timu nyingine ambayo waga unaendea?
Amuna. Hiyo timu ni ndio timu yangu hiyo. Napenda sana timu ya ABN Simba, na isitoshe wananipaga hela, wananipa hela. Ndio maana kwa naenda hivyo. Navaa hivyo hivyo, naweza kavaa hizo nguo zangu za kiume ama hiyo za kike. Ndio Chacha huyu.
Ukijiweka kuwa mzee na siku ambayo unajiweka kuwa wa kike, ni siku ipi ambayo waga unaona kama vile watu wanakushobokea sana?
Isitoshe sana nikivaa nguo za kike ndio watu wananishobokea sana. Lakini nikitoa filamu navaa nguo za kiume kama mzee.
Vipi wazee wako waga wanachukuliaje baada ya kuona unavaa style ya kike?
Wazee wangu wanachukulia kama ni kazi, kwa maana nalipwa. Na mimi nina mke na watoto watatu. Ina maana kwamba hiyo kazi ambayo naifanya, nikipata hela lazima mke wangu ndio hela nimepata, kwa sababu niko kikazi.
Kipindi ulipokwenda kumchumbia huyo mke wako ulikuwa tayari umekwisha anza hiyo kazi au vipi?
Nimeanza hii kazi ilikuwa 2006 ndio nimeanza hii kazi ya comedy. Nimeanzia Kongo hadi hapa Tanzania.
Da, ulianzia Kongo 2006 mpaka hivi bado tushakuwa 2022. Ni faida zipi ambazo umeshazipata?
Mimi vile vile nimeshanunua kiwanja na kiwanja hapo Uvira, na kiwanja kikubwa sana kupitia kazi yangu tu. Na kiwanja kikubwa sana kupitia kazi yangu ya comedy. Na kazi yangu ya comedy naiamini kupita maelezo, sijui nakwambia nini.
Kipindi Kongo mnafanya katika miaka hiyo 2006 na huku jinsi ulivyokuja kuanza huku ni watu walipokeleaje sanaa yako ukilinganisha pande zote mbili, Kongo na huku?
Kipindi nilikuwa Kongo Bukavu penyewe hapo, nilikuwa nafanya kazi na Chubaka. Ndio kazi nilikuwa nafanya nayo. Lakini Kongo nilikuwa situmii sana nani hizo nguo za kike. Hamna. Ilikuwa hiyo kiume, kiume, kiume. Nilivyoenda Uvira moja kwa moja nikabadili mwelekeo. Kwa wazamini wakakuwa wanakuja kuja kuniona moja mbili tatu, tufanyizie kampeni. Sasa muone kanungu ya kampeni ambayo nilikuwa nafanya, ikabidi nivae nguo za kike. Hapo ndio nilianza kuvaa nguo za kike. Na kazi ilienda vizuri tu mpaka hapa Tanzania nilipo.
Safi sana. Ni jinsi gani watu wa huku Nyarugusu walivyopokea sanaa yako tofauti na Kongo?
Mimi nimeona sana sana kote, yani kote kote kuko sawa, kwa sababu Kongo, nikienda Kongo hata hivi nakuwa na washabiki wengi sana. Na vile vile hata hapa washabiki ni wengi upande wa Burundian na upande wa Congolese.
Kongo na Burundi na kwenyewe ushawahi kufanya tamasha fulani fulani kule?
Burundi nilitafuta kuwahi, lakini Niliwahi hapa Tanzania sana kwa maana nilikuwa na kazi kubwa hapa nilikuwa nifanya hapa. Ikabidi niwahi kwanza nimalize hii kazi, nirudi tena Burundi hivyo hivyo.
Ni msanii yupo wa comedy waga unatamani kufanya naye kazi?
Kwa hapa Tanzania wasanii ni wengi, wakina Mkojani, Ringo, Tin White na wengine wengine.
Kuna baadhi ambao ushawahi kuwatafuta lakini matumaini yaligonga mwamba.
Sijawahi kuwatafuta, lakini ninatumaini sana nitafanya nao kazi muda sio mrefu.
Kwa siku hizi chache mashabiki wako watarajie nini? Kuna kibwagizo kipo mezani au kuna nini? Au watarajie tena kukuona kipindi cha mechi zikianza?
Nimeandaa ngoma, nimeandaa nyingine picha moja kwangu haijatoka, lakini baada ya wiki itakuwa mezani.
Kwa upande wa management hapo swala ipoje?
Upande wa management, mimi mwenyewe ndio najidani mwenyewe. Najifanyia mimi mwenyewe kazi yangu, kwa maana na vifaa vingi sana. Vifaa ni vingi, na katika vifaa vile ndio nakuwa natumia kupitia wale wa ndugu zangu wengine, kwa maana nina kundi kubwa. Kundi yangu ni kubwa. Tuko watu kama 25 hivi.
Wote ni waigizaji?
Wote kuna watu wanaigiza serious, yaani tuko watatu ndio wanaigiza comedy. Ni watatu. Yaani nakuwa nawapanga, wewe sauti yako ni hii, sauti yako ni hii, kila mtu anampangia sauti yake. Na katika hiyo picha ambayo ndatoa ndio picha hiyo hiyo tuko wale watu 25.
Kwa hapa Tanzania ni picha zipi, ni picha ngapi ambazo ushawahi kuzitoa?
Hapa Tanzania nimetoa picha nafikiri ni 7. Nimetoa picha ya kwanza nikiwa na Nepa Nepa. Nimetoa picha ya pili nikiwa na Nepa Nepa vile vile. Picha ya tatu nimecheza na ni Murundi fulani anajiita jina ya Bambo, ndio jina lake anatumia yeye. Ushapata huyo. Nimecheza naye picha. Picha nyingine mbili ya kwangu na hii ambayo inakuja nyingine nyipya hii.
Safi sana. Vipi, bila shaka wewe ni comedy. Unakichukuliaje kiwango cha Bwana Jackson?
Kiwango chake ni nzuri. Ni nzuri sana kwa sababu mambo mengine ukiwa umetoka wewe katika sanaa ya kwako, ukiwa umetoka lazima ushirikishe watu wengine. 1 2 3. Nataka mkuta wakomedia wengine wapo lakini haushirikisha. Lakini katika nani, wakati aliperform hapa Tanzania, wakati aliperform, mtu ambaye alitafuta wa kwanza alikuwa ni mimi Chacha. Na mimi ndio nilifanya kampeni yake ya kujulisha washabiki kama amefika. Natakia watu waende kwenye Youth Center waende wakamwangalie ama watu waangalie, kwa sababu na mimi nimeperform.
Safi sana. Lakini kwa sasa hivi tayari umekwisha kujikita katika masuala ya muziki. Vipi hapo umekosea mlango au vipi?
Unajua kuna watu wengine wanafanya sanaa sio haifanyi kama kazi. Yaani akipata tu hela ya kwanza, nimepata hela, acha niviache. Unaona hiyo kitu? Acha niviache bwana. Kwa maana mambo mengine inaomba kuzingatia kazi ambayo unaifanya. Hii ni kazi. Kuna watu ambao hawaelewi kama ni kazi. Nafikiri unajua waigizaji wengi sana wa Tanzania wanazingatia kazi yao na wametoka kupitia kazi ya kwao. Maana inatakiwa tuzingatie kazi yetu. Kama wewe ni serious, kuwa serious. Comedy kwa comedy. Kama wewe ni mwanamuziki, kuwa mwanamuziki vile vile.
Okay, bila shaka wengi wanaingia katika masuala hayo lakini mwisho wa siku wanashindwa mbeleni. Unafikiri ni nini ambacho kinakwamisha watu wengi sana kutokuingia katika masuala ya comedy kambini hapa? Maana wengi sana ni watu ambao wanafanya serious, wengine wanaingia kwenye muziki namna hii.
Ni wengi na kingine kwanza, kwa sababu wasanii wengi hapa kambini ni wengi sana. Kuna wengine wanaenda hadi Kigoma. Kwa maana sio na mimi mwenyewe naenda Kigoma na perform huko huko narudi vile vile kupitia kazi watu wananiita huko. Labda sehemu ambayo niko natarajia kwenda ni Dar es Salaam. Unaona, ni Dar es Salaam kwa sababu kuna mtu fulani ambaye ananitafuta. Nienda ananitafuta, anapiga simu, bwana njoo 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 njoo. Inashindikana. Lakini na imani mimi ndaondoka. Nitaondoka huko, Na ndatimiza ndoto yangu. Nikiondoka tu kule mimi naamini ndainuliwa, nitakuwa juu kufuatana na kazi yangu ambayo naifanya.
Kwa yeyote yule ambaye anataka aje kuwa comedy, anataka comedy, nafikiri ni nini ambacho anatakiwa kujiepusha nacho?
Ni nini ambacho lazima ajiepushe? Amuna, inategemeana. Kwa sababu kuna washabiki wengi mimi wananifuata hadi nyuma. Wengi nikishatembea nikatoka tu kwangu nakuja kutembea tembea, kwa mfano naenda sasa kenda huku Mama Kere wapi, wananifuata au wanalalamikia, wewe si ndio Chacha huyu? Ama sio yeye, inakuwa kama ubishi ubishi yani. Wewe ni Chacha sio Chacha? Hamna. Mara mengine ndio Chacha wewe bwana. Wewe ni maarufu sana ndugu yangu. Mambo mengi. Najiputa sana kwa kutembea sana. Yaani mimi kwa kutembea mbele ya watu. Sikuwa natembea mbele ya watu kwa sababu kuna mara nyingine nikifanya kazi yangu ya kutembea, watoto wengi wanapotea, hata watu wazima wanapotea vile vile, wala watangaza amepotea mtu fulani.
Unavaa ile style yako.
Hiyo style yangu nilikuwa navaa hivyo.
Sawa. Katika kazi yako ni kitu gani ambacho waga unachukia sana?
Katika kazi yangu sichukie kitu, kwa maana kazi yangu yote naipenda. Kazi yangu naipenda yote. Ukiniambia sasa hivi sio nivale sijui perike hiyo ma plante kanzu, yaani nina nguo nyingi sana za kazi. Nina shangachikaji hata ziko 16 hivyo za nguo za kazi tu za kaa ndani.
Katika maisha yako yote Chacha, ni kitu gani kibaya ambacho uliwahi kutendewa, kitu ambacho hutowahi kuja kukisahau katika maisha yako yote?
Sijui, lakini sijui kwa sababu sijai kutendewa kitu au kutendea mtu kitu.
Au kupitia kitu kigumu ambacho utaweza kuja kukisahau?
Sijapitia hivyo.
Ukipitiaga. Sawa. Mke wako kipindi anapotoka anakwenda kuchota maji bombani kule, amna nani fulani fulani ambao waga wanamwambia kuhusu jinsi unavyojiweka wewe mume wake?
Ndio anakutana na baadhi ya watu wengi wanaweza kusema ndio mke wa Chacha huyu. Ina maana kwamba ukisema ndio mke wa Chacha huyu, hapo tayari yeye ni mke wa star. Ni mke wa star. Anawaambia tu ndo kazi yake hiyo, na nilimpenda juu ya kazi.
Mbona yeye waga anapenda ukivaa vile?
Anapenda, yani anapenda sana. Na kuna picha ambayo ndani, picha ambayo nimeicheza yupo ndani.
Katika watoto wako watatu ambao tayari unao sasa hivi, kuna ambaye unamuonaona kwa mbali kama anataka kufuata kipaji cha wewe babake?
Ndiyo, nina umoja ndo wangu wa pili, kwa sababu na watoto watatu wote ni wanaume. Ni wangu wa pili anaitwa Rodrigue, nani Rola. Anaitwa Rola. Mara nyingi namkutaga nikitembea na kuja nyumbani nakutana ashavaa tena vaaga. Anavaa hivyo hivyo tu. Sasa sema yani nafurahi tu kuona wakati ndaacha hii kazi na stafu, naamini ataendelea yeye katika hiyo kazi.
Kwa naona nataka watoto wako wafuate fuani yako.
Ndiyo, na katika picha yangu nyingine mtoto wangu wa kwanza anaitwa Rodrigue yupo ndani na anacheza hii picha ambayo mpya hii.
Haya ambayo itakayotambulishwa eh?
Yupo ndani.
Safi sana. Okay. Ulisema una management. Management ni wewe mwenyewe unajimanage wewe mwenyewe. Vipi, hauwezi ukataka mtu, ikiwa kuna mtu anataka saini yako mfanye naye kazi, yupo mamtoni huko, uwe chini ya uangalizi wake. Hiyo nafasi vipi unaweza ukachangamkia fursa au vipi?
Mimi nataka kuchangamkia sana kwa sababu itakuwa ya muhimu sana nikishampata. Akipatikana hivyo nitashukuru sana. Aenda kwa chini yake. Yeye anakuwa bosi. Nafanya kazi yake na yasukuma moja kwa moja, yeye mwenyewe anajua ataipeleka wapi. Yeah.
Safi sana. Katika hicho kikundi cha watu watatu kuna mtoto wa kike ambaye unashirikiana naye.
Ndio, kuna watoto wa kike watano, afu ni watu wazima. Ni watu wazima bana, yani na wanapenda hii kazi. Hata ukimwambia bwana njoo kuna kazi moja mbili tatu, ni simu tu na anakuja. Hata kwa iko wapi anakuja moja kwa moja.
Unapovaa vile style ya kizee au style ile ya kike, jamii wake inakuchukuliaje Chacha?
Kwanza nikivaa hivyo nachangamsha watu, ndio ya kwanza. Hata ulikuwa unaumwa kwenye magonjwa nini, lazima utafurahi. Ukiona vile lazima uchangamke tu. Ndio maana tunafanya comedy.
Lazima uchangamuke. Kwanza nikivaa, kuna watu wengi wananiuliza, ewa lini ambao utavaa ile manguo yako? Yaani wananiuliza lini utavaa? Yani lini utavaa? Kaambia msubirini, utavaa tu.
Mara yako ya kwanza, maana ulisema hiyo kazi yako kuvaa style ya kike, style ya kizee, ulianzia kule nani Uvira, Bukavu ya. Kipindi ulipofika hapa siku ya kwanza wewe kuvaa vile, hali ilikuwaje hapa kempo?
Wakati nilifika hapa, kwa sababu hapa nimeingia nani mwezi ilikuwa 2012 nimeingia Tanzania. Sasa nilipofika ikabidi nichunguze kwa kuangalia kama sehemu gani ipi ambapo kuna wale waigizaji nitafanya nao kazi. Ikabidi nitafute wale waigizaji. Kaanza kuwatafuta. Mwisho wa siku nikakutana sehemu fulani wanafanya mazoezi. Nikaingia ndani, nikakaa tu kimya, nikaingia ndani. Wakasema kuna mgeni ambaye yupo ajitambulishe. Ajitambulishe moja kwa moja, kawaambia. Nikaonyesha hadi picha, nikaonyesha picha zangu, ndo mimi huyu. Unaona kuna mapicha Bukavu. Ndo mimi. Moja kwa moja walikuwa washamaliza, akaniambia hapana, hebu tuonje kidogo sauti yako. Nikaonja sauti, akasema ni kweli. Kwa hiyo tushirikiane. Hiyo kundi nikapita naiacha moja kwa moja. Mule mule mwa hiyo kundi nikapata wengine watatu. Nikaunda kundi moja moja, tukaanza hivyo hadi leo hii.
Safi sana. Kipindi unatoka unakwenda viwanjani kule, wago unakwenda natoa ndevu au vipi? Zinakuwa zinabaki kule kule au inakuwaje?
Nikienda uwanjani natoa ndevu. Ndevu natoa kwa sababu niwe na muonekano kama mwanamke. Kama mwanamke, niwe na muonekano kama mwanamke. Natoa ndevu yote, naitoa yote moja, makeup, kwa sababu vifaa yote hivi kwangu vinanunuaga.
Piga makeup.
Ikisha nanunua.
Designer wako uwaga ni wewe peke yako na unajipodoa mwenyewe?
Katika kampeni ndo nafanya hivyo. Katika kampeni nafanya hivyo. Au katika picha ambayo nataka icheza mimi. Kuna mara najiuza mwanamke kwenye picha yenyewe sasa. Naigiza kama mwanamke hivyo. Kwenye picha hiyo hiyo tena baadaye tena nakuwa tena mzee hivyo hivyo. Najibadili, yani hautajua kama huyu ndo huyu, hautajua. Hautajua.
Da, big up sana mwanangu. Okay, kwa kumalizia malizia nataka nijue mwisho unataka uje ufikie kama nani au una ndoto gani katika kazi yako ya comedy?
Nataka tu mimi niwe maarufu. Niwe maarufu vile vile, ndoto yangu itembee hadi Ulaya. Popote popote kule ndaendaka. Ulaya huko sio wapi, niwe maarufu tu. Nipambane. Na mimi najua lazima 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 ndafanikiwa.
Unapenda ufikie kiwango kama cha nani cha comedy gani ambao ushamuona kama vile jamaa ashatoboa?
Mtu ambaye nilikuwa na ndoto yake nimufikie na ndamufikia ameshafariki, ndio yule Chewbacca huyo huyo. Kwa sababu huyo alikuwa maarufu. Alikuwa anatoka Bukavu anaenda hadi China, anaenda huko. Kwa sababu ya nini? Ya kazi yake na mwenendo ambao anaifanya, kazi ambayo anaifanya. Ndio ndoto yangu hiyo. Dunia nzima napeleka niwe hivyo.
Safi sana. Mwishoni kabisa ungetaka kuwashauri kitu gani wa comedy wa camp? Ushauri wako kwao.
Ushauri wenyewe wale waigizaji wa comedy, ningeomba wapambane. Wasikate tamaa, wapambane. Kwa sababu kuna wengi wana sauti nzuri nzuri ya kuigiza. Anatoa sauti yake nzuri ya kuigiza. Wapambane tu. Wapambane, mashauri yangu, wapambane, watafika mwisho. Mlango wataiona. Wasikate tamaa.
Safi sana. Maji, nafikiri umesikia mengi sana kutoka kwa Chacha. Mwigizaji mashuhuri sana camp, ameiteka kambi jamaa. Akivaa ni hatari. Ana kasauti kake hivi. Hebu tupige kwanza ukiwa mzee uwago unaweka sauti gani?
Nikiwa mzee, acha niipige tu, haina shida. Nilikuwa Bukavu na China niliendako. Mimi nakuwa niko vile vile tu kama Chacha. Nilienda China, nikaenda ba Nairobi, nilifika kote. Ndio mimi huyu Chacha.
Bwana. Chao bwana, alamsiki siku nyingine bwana.